Naitwa Margaret Benjamin.
Margaret, unatokea maeneo gani?
Natokea Kitunda, njia panda ya Tumaini.
Karibu, tuambie changamoto yako hasa ilikuwa ni nini?
Changamoto yangu ilikuwa ni mimba ya huyu mtoto. Kipindi nina mimba ya huyu mtoto, ilipofikia miezi 3 nilikuwa sili chochote tangu mimba changa mpaka nafikia miezi 3 4.
Hauli chochote kwa maana kwamba sasa hapo unaishije?
Yaani nilikuwa nakunywa maji tu, na maji na chakula nilikuwa napenda kula usiku wa manane, kuanzia saa 8 saa 9 ndo nakula chakula. Baada ya hapo nikafikiria, nikamwambia mume wangu, naomba unitafutie kanisa ambalo lina maombi ya kweli na Mungu wa kweli.
Na hali ya kukosa hamu ya kula mchana na unatamani kula usiku nayo imeweza kudumu kwa muda gani?
Hali hiyo imedumu kwa muda wa miezi 4. Nilivyomwambia mume wangu anitafutie kanisa ambalo ni la kweli, wanasali kweli na maombi ya nguvu ndo nayoyahitaji. Mume wangu akaniambia, mimi niliwahi kufanya kazi Kivule Matembele, kwa hiyo kuna kanisa la Nabii Nicolaus Suguye, nitakupeleka. Nikamwambia sawa. Jumamosi akawa hajaenda kazini, tukaja kwa miguu kutoka njia panda ya Tumaini mpaka hapo. Tulivyofika hapo akanionesha, akaniambia utakuwa unakuja kuabudu hapa. Nikamwambia sawa, asante, nashukuru. Jumapili ilivyofika asubuhi na mapema nikajiandaa nikaja kanisani. Nilivyofika hapo nikasema sasa leo ndo mwisho wa kulia, leo ndo mwisho wa kula usiku. Sitaki kula usiku, sitaki kulia nikiingia kanisani. Nabii ulivyofika muda wa maombi na maombezi, nikasema akifika tu nabii nataka nimuone leo, nimsogelee pale pale. Akifika tu naacha kulia, yani na uhakika sintolia tena. Alivyofika tu, alivyoanza maombi, kulia kukakata, na mimi nikaendelea kuomba. Japo nilikuwa nimekodoa tu macho, nimetoa macho na muangalia. Watu wakawa wale wanaoletwa huku wameanguka, na mimi nikawa nasogea. Nikasogea nikafika pale kwenye kona nikasimama. Nikawa namwangalia, namwangalia. Ghafla nikaona ile roho ya uchungu, yani sina kabisa, nikawa na amani. Na mimi nikaanza kusali. Nikasali, ibada ikaisha, nikaondoka. Yani nikawa na furaha na amani, chakula nakula mchana, usiku nipo vizuri nalala.
Wakati huo upo na ujauzito wa mwanao,
Wakati hapa nina ujauzito wa huyu mwanangu. Ilivyofika miezi 7, ilikuwa Jumamosi, nikaanza kujisikia maumivu ya tumbo kidogo. Nilivyojisikia maumivu ya tumbo kidogo, hapo tayari nilikuwa nina ratiba, yani nilikuwa sipo tayari kukosa ibada hata mara moja, hata za kawaida tu. Ikafika Jumapili asubuhi, muda ule nilikuwa nakuja saa 1 ili nipate siti za huku mbele. Nilivyofika ile muda ule wa kuja kanisani ulivyofika, nikawa nazidiwa, tumbo linazidi kuniuma sana. Nikasema ngoja niende hospitali kwa leo, acha nisiende kanisani.
siku ya Jumapili hiyo.
Siku ya Jumapili nikiwa nina mimba ya miezi 7. Nilipofika Kitunda hospitali nikaambiwa niende Amana nikapiga ultrasound.
Kwa nini walikuambia uende Amana? Waliona nini cha tofauti hadi wakupeleke Amana?
Sikuelewa kwa sababu nilipimwa tu kama wanavyopimwa wajawazito wengine kawaida, nikaambiwa niende Amana haraka sana. Nilivyoondoka nikaenda Amana. Nilivyofika Amana nikaandikisha, nikalipa, nikaambiwa niende nikapiga ultrasound. Nilivyopiga ultrasound, yule daktari akaniambia, bwana, hapa umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja peke yangu. Akaniambia mumeo yuko wapi? Nikamwambia kaenda kazini. Akaniambia inabidi usafishwe, huyo mtoto tumboni kafa, ana kama siku 3. Ikaniumiza sana kwa sababu kama jana yake mwanangu tumboni alikuwa anacheza vizuri tu, jana yake kama mchana Jumamosi. Sasa nikawa najiuliza inakuwaje awe amekufa siku 3 wakati jana alikuwa anacheza? Ina maana humu tumboni nina tunguli? Jibu sikupata. Aliponiambia hivyo nikamwambia haiwezekani. Akaniambia ni kweli dada, inabidi usafishwe kwa sababu ukiendelea kukaa na hali hii tumboni kutaoza na mtoto ataozea tumboni. Nikaondoka, niliacha mkoba wangu, kadi la kliniki, kila kitu na kanga nilizokuwa nimebeba kwenye mkoba nikaacha, nikakimbia sana.
Lakini wakati nakimbia nimetoka nje ya geti huku kuna maduka fulani ya dawa pembeni hivi, ukitoka tu getini ya Amana. Nikaenda pale, ghafla akili ikanijia kwamba Mungu wa baba yangu Nabii Nicolaus Suguye hawezi kuniacha. Nikalia sana, nikakumbuka nina namba ya simu ya hapa. Nikawapigia simu, akapokea mtendakazi mmoja. Akaniambia, dada, unamwamini Mungu? Nikamwambia ndiyo, namwamini Mungu. Akaniambia, kama unamwamini Mungu, Mungu wa baba yetu si kiziwi wala sio kipofu, anakuona na anakusikia, mwambie Mungu akutendee. Nikamwambia amina. Nikamwambia naomba niongee na baba. Akaniambia haiwezekani. Nikaona kama ananichanganya, nikakata simu. Nikatoka nje kabisa, pembeni hivi kwenye daladala, hapa barabara inayopita daladala kuna mtaro fulani hivi. Nikakaa pale, nikaanza kulia, nikasema Mungu uliyemponya Lazaro aliyenuka, nataka umponye mwanangu aliyoko tumboni. Nataka nije nishuhudie kwa ajili ya utukufu wako, sio utukufu wa kwangu. Nikalia sana, nikaomba, nikamwambia Mungu wa baba yangu Nabii Nicolaus Suguye, nimesema unasikia tena, wewe sio kiziwi, unajibu kwa moto. Nataka ujibu kwa moto juu ya huyu mwanangu aliyoko tumboni. Nikasali sana, nikalia kwa uchungu, nikaondoka. Nilivyoondoka sikumwambia mume wangu. Nikaondoka, nikapanda gari za kuja Gongo la Mboto, nikashuka Banana. Nilipofika Banana sikupanda gari za Kibebelo. Nikasema huu mguu wangu unaenda kanisani, huyu mtoto anaenda kufufukia kanisani huko huko. Nikaondoka, nikapanda gari za kuja Kivule, nikashuka hapo. Nilivyoshuka hapo, nafika hapa ibada ndo inaishia ishia. Mimi nikawa nasema, yani shida yangu niione sura ya nabii, nikiiona hata siponigusa nina uhakika mwanangu atakuwa mzima. Nilivyomuona tu nikasimama kama nilivyosimama hapa, nikawa namwangalia usoni. Ibada ikaisha, tukapewa baraka, tukaondoka. Tulivyoondoka nikaenda nyumbani, mume wangu alivyorudi nikaanza kumsimulia yaliyotokea. Nikamsimulia, akalia sana. Nikamwambia usilie, Mungu wa baba yetu yuko pamoja nasi, lazima atanishindia. Nina uhakika mwanangu kafufuliwa. Mbona Lazaro alifufuliwa? Itakuwa malaika mdogo kama huyu mwenye roho ndogo? Haiwezekani. Nikakaa, mume wangu tukasali, tukalala. Tulivyolala imefika majira ya saa 9 hivi usiku, sikupata usingizi kwa sababu ya mawazo. Saa 9 ilivyofika nikaona mtoto anacheza tumboni kwa kasi sana. Nikashtuka, nikamwamsha mume wangu, mume wangu amka. Akaamka. Nikamwambia hebu angalia mtoto anavyocheza tumboni. Akawa anaangalia, tukafurahi sana. Tukaamka wote pamoja, tukaanza kusali, tukamshukuru Mungu. Tulivyomshukuru Mungu tukalala. Nikapata usingizi kabisa, nikawa nina amani. Nikawa nimeweka nadhiri kwamba Mungu, muujiza ulionitendea wa huyu mwanangu kucheza tumboni, na uhakika mzima sasa. Atakapozaliwa tu huyu mwanangu akifunga mwezi mmoja, lazima niende nikashuhudie kanisani. Haijalishi niwe naumwa kitandani, awe anaumwa yeye, awe ana matatizo, awe mzima, awe nini, lazima niende nikashuhudie kanisani. Nikakaa, nikasafiri. Ilipofika miezi 8 mwanzo, nikaenda tena Mnazi Mmoja niende nikapige ultrasound kwa mara nyingine. Nilivyoenda nikaambiwa na daktari, mwanao mzima na mapigo yake yapo vizuri, lakini katanguliza miguu. Nikamwambia haina shida, wapo wanaozaliwa kwa staili hiyo na wangu watazaliwa. Nikakaa miezi 8, katikati ilivyofika nikasafiri nikaenda Iringa Ukweni. Nikasafiri na kalenda yangu ya hapa kanisani.
Kalenda ya WRM hapa.
Ndio. Nikasafiri na kalenda yangu nikaenda Iringa. Nilipofika Iringa nikawaeleza ndugu zangu na ndugu wa mume wangu, tukawa tunaishi tu vizuri. Kuna bibi moja ni ndugu yangu kabisa, Akawa na masiala siala sana ya kunifanyia usiku nikilala. Akawa anakuja kimeujiza, anafanya anavyotaka. Siku hiyo nikamwambia, bibi, unajua Mungu si ndugu yako wala ndugu yangu. Sasa leo nataka tusali mimi, wewe, kama wewe unasema umeokoka, nataka tuwe pamoja, tusali wote. Akaniambia, bibi, siwezi. Mimi naenda kusali nyumbani kwangu. Nikamwambia, kama naenda kusali nyumbani kwako, basi shika tu hii kalenda. Akaniambia, mimi siwezi kushika kalenda. Nikamwambia, bibi, wewe ishike tu, hebu angalia huyu baba anavyofanya kuhubiri. Hebu angalia wajane wenzio wanavyosaidiwa Dar es Salaam. Alivyoigusa tu yule bibi akasema, Nakwambia, anamtaja mkwe wangu, hamna mtu mchawi kama huyu binti yako. Huyu mkweo ni mchawi sana. Nikamwambia, yani ni kweli mimi ni mchawi zaidi ya wachawi. Hii kalenda ni uchawi zaidi ya wachawi. Lazima ulie kwa ajili yangu. Usiku ulivyofika yule bibi hakuja tena. Mchana siku tatu hakukanyaga nyumbani kuja kuniona.
Huo ni muujiza mwingine ambao dada anauonesha akiwa Iringa. Ameondoka hapa na kalenda tu, lakini mtu akiona tu lazima ashtuke, maana sura iliyoko pale sio ya kawaida, ina utukufu. Amen. Karibu sasa utuambie jinsi ambavyo ulivyompata mtoto wako.
Nikawahi nikaenda hospitali kwa sababu niliambiwa niwahi kwa vile alivyokaa tumboni. Nikaenda hospitali nikakuta wenzangu wengi, wengine wana miezi 11, wengine wanakaribia kufunga mwaka na mimba zao. Nilivyofika nikawaambia, jamani, katika uzazi ni mgumu sana safari hii, tuwe tunasali. Mama mmoja akanijibu, kusali utakuwa unasali wewe, wenzio wamesali na wamebaki humu humu wana miezi, na wewe unayejifanya unamjua Mungu utabaki hapa hapa, tutaondoka wote. Nikamwambia huwezi kunizuia kwa sababu wewe sio Mungu, na Mungu wangu anajibu kwa moto, akitaka kukujibu atakujibu na wewe. Wakati hapo nimetembea na kalenda mpaka hospitali, inanilinda kalenda yangu. Basi nikakaa yule usiku wa manane, tulikuwa tuna tabia tunaweka chai kwenye machupa, tumelala. Usiku yeye alikuwa jirani yangu, akaamka usiku akachukua chupa yangu, sijajua alikuwa anaweka nini. Wakati mimi nimelala usiku ule usingizi, nikaona kama mtu anafungua chupa. Nilivyoona anafungua chupa, nikageuka namuona yule dada. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akuponye, kesho uuma uchungu ukazae, kwa sababu umekunywa chai ya mtoto wa Nabii Nicolaus Suguye, ina utukufu. Basi akacheka kwa dharau sana, akasema humu ndani kuna watu wanajifanya wana Mungu. Mimi nikalala nikamnyamazia. Kweli asubuhi ilipofika akaumwa uchungu, akapata mtoto wa kike. Nikaenda kumuona, nikafurahi kwa sababu sikuwa na roho ya wivu, nilikuwa naamini amekunywa ili aponywe, hata kama labda alidhamiria vibaya. Kabla sijaenda Iringa, nilipofika miezi nane, ilikuwa Jumamosi, nimelala usiku wa manane, nikaota nabii amevaa suti nyeupe na kiatu cheupe, yupo madhabahuni, akaita jina Margaret Benjamin. Nikaja na tumbo langu. Nilipofika hapa, nabii akawa anatoa nguo zipo kwenye boksi, anampa mtendakazi mmoja, ni dada mnene hivi. Na leo asubuhi nilivyomuona nikamfanyia hivi, nilifurahi sana. Nilivyoona anampa yule dada nguo kwenye njozi, nikazipokea zile nguo. Nabii akaniambia utazaa mtoto wa kiume utamuita Danieli. Nilifurahi sana, nikasema asante Mungu, asante. Ninaposema asante Mungu, mume wangu akashtuka, akaniambia we vipi, mbona unapiga kelele? Nikamwambia siwezi kukuambia nilichokiona, lakini Mungu atakachonitendea mwaka huu kitakuwa ni kitu kingine. Akaniambia niambie. Nikamwambia siwezi kukuambia, nitakwambia nikijifungua. Akanilazimisha sana, nikamwambia nimeona nabii ananipa nguo za mtoto wa kiume na ameniambia nitajifungua mtoto wa kiume nitamuita Danieli. Basi mume wangu alifurahi, tukaja huku kanisani tukatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya lile tuliloliona. Basi nilipofika hapa ile Jumapili, ni kweli nabii alivaa nguo zile zile, na wa kwanza kuonana naye alikuwa ni yule dada, alikuwa pale getini kule mwisho. Nilivyomuona nikasema Sijui huyu dada nimkumbatie au nimuache. Na nilivyoingia tena huku kanisani, alivyofika nabii nikamuona kavaa vile vile. Kwa hiyo ile pale ikanijenga kwamba ni uhakika nitapata mtoto wa kiume na nitamuita Dani. Nikakaa, nilivyoenda Iringa ni kweli nikajifungua salama, namshukuru Mungu, nikapata mtoto wa kiume, japo ni kweli alitanguliza miguu lakini alizaliwa, nikamuita Danieli.
Tunaomba mweke vizuri Daniel tuweze kumuona Daniel aliyetokea hapa madhabahuni. Huyo ni Dani ambaye alikuwa akiotwa na kidogo alileta shida, lakini Mungu wa mahali hapa akasimama akamtetea. Mtoto mzuri kabisa. Tumshangilie tena Yesu kwa makofi.
Madam Margaret Benjamin from Kitunda, she was facing a challenge due to the pregnancy, which led her not to have appetite of eating and drinking so many things. She advised her husband to take her to the WRM Church. After arriving in the WRM Church, it was the 7th month of the pregnancy. She went to the hospital and get the checkup of ultrasound. The doctor clarified that the child is dead and she have to be terminated. Madam Margaret Benjamin prayed to the God of Prophet Nicolaus Suguye to heal the child from the womb. Lastly, she felt inside the womb the child is moving. Madam Margaret traveled to Iringa with the calendar of WRM and went to the hospital for delivery. At the night, she dreamt that the Prophet Nicolaus Suguye telling her that she will deliver a baby boy called, and she's supposed to call him Daniel. Right now, Madam Margaret, in front of the altar of Prophet Nicolaus Suguye, she delivered a son, a baby boy, and she called him Daniel. Praise to the Lord of Prophet Nicolaus Suguye.
Madame Margaret Benjamin, elle vient de Kitunda. Elle témoigne que pendant sa grossesse, elle souffrait beaucoup. Ça lui faisait beaucoup de mal. Cette grossesse lui a donné beaucoup de problèmes. Elle témoigne qu'elle a décidé d'aller à l'hôpital pour qu'on puisse l'examiner. Et en arrivant à l'hôpital, on l'a examiné et puis on lui a dit que cet enfant est mort. Donc, ça fait 3 jours que cet enfant est mort. Donc, elle a commencé à se sentir mal. Mais elle a cru que le Dieu du prophète Nicolaus Suguye va guérir son enfant et son enfant sera ressuscité. Elle est venue ici à WRM Church. L'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye, a commencé à prier. En allant à l'hôpital, elle a bien accouché son enfant. Et un jour aussi, elle a rêvé, dans son rêve, elle a rêvé que l'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye, est en train de donner à un serviteur de l'église des habits d'un bébé, un bébé garçon. Et puis l'homme de Dieu a commencé à dire que ce bébé, tu vas lui donner le nom de Daniel. Et après avoir accouché ce bébé, maintenant elle témoigne que en allant à l'hôpital, elle a accouché le bébé et elle a donné ce bébé le nom de Daniel. Maintenant, elle est en toute forme. Et ce bébé-là, son nom s'appelle Daniel et c'est un bébé garçon. Maintenant, elle témoigne que le Dieu du prophète Nicolaus Suguye est un Dieu miraculeux.
Margaret, mtoto ana afya njema, si ndio?
Amina.
Hongera sana, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kutunza muujiza wako.
Asante.
Usikose kutazama kipindi cha Shuhuda. Ni shuhuda moto moto zitakazoinua na kujenga imani yako.
Uvimbe kwenye kizazi. Alikuwa anaombea wenye laana za vitovu, alimaliza maombi, lakini sasa mimi nibaki na uponyaji. Kuja kuna ni uvimbe, nikakuta sina uvimbe, umeisha.
Kiukweli ninapokuja kanisani nabii anapokuwa naomba nasikia kama na moto, yani kama na kitu kile kinachomoka.
Mpaka ile pepo sasa ikawa yani kwamba ile pepo ni kama binadamu hivi, ndio kitu kinachonisumbua. Huwa nikilala namuona hivi Kabisa hivi.
Nilihangaika sana kwa waganga, sikufichi, nilihangaika sana kwa waganga kila mahali. Kila nikienda kwa mganga wa kienyeji, masharti yake ya kwanza alikuwa ananipa, anataka kunioa.
Pole pole pole. Sawa, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Mungu ni mwaminifu.
Ndio uganga ambao tunguli na shanga.
Yaani ni manyama yananitokea mdomoni, nimehangaika kwa waganga.
Ni kipindi cha Shuhuda hapa WRMTV.
Kwa majina naitwa Margaret Flavian Dekizi, natokea Kipawa.
Karibu, tuambie Margaret, changamoto hasa ilikuwa ni nini?
Changamoto yangu ilikuwa ni ujauzito. Mnamo mwaka jana mwezi wa 8 nilipata ujauzito ukiwa na mwezi mmoja, lakini ilipofika miezi 3 nikaanza kutokwa na damu. Nikaenda hospitali, daktari akasema huu ujauzito inabidi ukae bed rest, usifanye kazi yoyote. Mimi nikasema kwa kweli, kwa hali ya maisha ilivyo, siwezi kukaa nyumbani wala sitakaa bed rest wala kwenye kitu chochote sitakaa. Mimi nitaendelea na mizunguko yangu kama kawaida. Basi nikaendelea na kazi, lakini daktari akaniambia umekuwa mbishi, hii mimba haitafika miezi 6, ni lazima itatoka. Isipotoka mimi naacha kazi. Nikamwambia jiandae kuishi maisha magumu. Basi mimi mimba imefika miezi,
Nini kilifanya uwe na ujasiri kiasi hicho cha kumwambia dokta kwamba jiandae kuishi maisha magumu?
yaani kwa kweli tangia nifike katika hili kanisa sijawahi kupoteza chochote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo niliamini hakuna kitakachotokea. Tangia ujauzito una miezi hiyo 3, ikaja akili tu ikanituma zile stika ile imeandikwa Yesu yu hai uwe hai. Nikachukua ile, watu wao wanabandika kwenye milango, madirisha, magari. Mimi nikabandua ile gundi nikawa nabandika kwenye tumbo langu. Nilidumu na hiyo stika kuanzia miezi 3 mpaka inafika miezi 6, damu zilirudi kwa kasi mno.
Inyanyue juu tafadhali tuone stika hiyo ambayo ulitoka nayo mahali hapa.
Hii hapa.
Stika hiyo imeandikwa Yesu yu hai uwe hai. Dada ndo aliondoka nayo mahali hapa. Na uliipata katika mazingira gani stika hiyo?
Kuna siku nilikuja ibada ya jioni, nabii akapanda madhabahuni akasema Mungu ananiambia wote mliohudhuria ibada hii ya jioni niwape stika. Kwa nikaa nimechana huku kwenye gundi, mimi nabandika kwenye tumbo. Nikitoa nasikia maumivu lakini navumilia. Na ndugu zangu sikuwaambia kabisa kwa sababu nilijua hawatapenda nifanyie tumbo langu hivyo. Kwa sababu hii haikutengenezwa kuweka kwenye ngozi bali kwenye kama mbao, ukuta ama vioo, najua ndio hiyo kazi yake. Lakini nikawa naiweka tumboni mpaka mimba inafika miezi 5 kwenda 6, ilichakaa mno afu ikawa imekatika katika. Yaani nashinda nayo asubuhi hadi jioni, nikienda kuoga naitoa, nikirudi naweka. Hivyo hivyo nikawa siachi, naenda nayo kazini, usiku nalala nayo, naitoa saa muda wa kuoga tu basi. Nikishatoka kuoga naendelea kubandika pale. Na cha ajabu lile gundi halikuisha kwa muda wote huo.
Pamoja na kuwa unaibandua na kuirudisha, lakini gundi bado ipo pale pale.
Ndio. Basi kufika miezi 5 hadi 6, zile damu ambazo zilikata nikiwa na miezi 3 zikarudi kwa kasi ya ajabu, tena zinatoka na mabonge kabisa. Nikasema najua hapa nikienda kwa dokta atanipa tu majibu yake, ila na mimi nina majibu yangu hapo hapo tumboni. Nikaenda kwa daktari, wakaniweka vyuma, wakasema njia yangu yote imefunguka, inaashiria kule ndani ujauzito sio mzima, kwa hiyo niende Amana nikatolewe hiyo mimba. Nikarudi nyumbani, sikulia, maana mimi nikipewaga taarifa zozote wa kwanza kulia, hata niwe na kosa langu au nimefanya kosa mimi au mwingine, yani hivyo vyote hivyo mimi huwa nakimbilia kulia tu.
Lakini taarifa hizo sasa ulizipokeaje kwamba ukasafishwe tayari hakuna kitu?
Basi siku hiyo yaani nilimwona kama anajiongelesha tu. Nikaondoka mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikamwambia mume wangu na wazazi wangu, wakasema twende hospitali. Nikagoma, wakalazimisha, nikaletwa gari. Nikaona ili nisimsumbue yule dereva, ngoja tu nipande nikastarehe Amana nirudi. Kaenda hadi Amana. Kufika kule daktari wa pale akaniona, akanipima, akasema kilichoonekana hospitali uliotoka, maana nilienda na vyeti vya hospitali ya kwanza, akasema ndio nakiona hapa. Kwa hiyo tunaomba uandaliwe ukafanyiwe upasuaji mdogo waondoe hiyo mimba. Nikamwambia sawa, nimekusikia. Tukatoka nje naondoka nyumbani. Ndugu zangu wananiambia umeambiwa ukaandaliwe, mbona sasa unaongoza nyumbani? Naambia nyinyi tondokeni tu, mimi hapa sitoi mimba, sisafishwi wala silali, maana niliandikiwa nikalipie kitanda. Mume wangu akaenda kalipia kitanda, nikamwacha tu, ikamtoka hela yake pale, akarudi, wakanibembeleza sana. Mimi sasa nikakaa nimechanganyikiwa, nakimbia pale hospitali, sitaki kufanya hivyo vitu, yani niliona kwangu kama dhambi. Kama kweli imeharibika itoke yenyewe, kwa sababu haikuingizwa na hivyo vitu ambavyo wao wanataka wakanifanyie huko ndani. Yani kwa jinsi ambavyo Mungu amesaidia iwepo, itatoka kwa njia ambayo yeye mwenyewe anajua, so kwa njia ya binadamu. Basi mimi nika nimebisha pale, mama zangu wakaniomba sana, wakasema ukiacha huo ujauzito huko ndani na unaambiwa umeharibika, ukioza hutapona. Nikamwambia sawa. Tukabembelezana. Nikaona twendeni. Tukaenda. Kufika kule ndani nimeandaliwa kila kitu. Lakini akatokea mama mmoja ni dokta ameokoka, akaniambia mbona dada kama umepewa hizi taarifa lakini hujali chochote? Nikamwambia kwa sababu najua hamna kitu. Maana hizi habari wanazosema kwamba mimba imeharibika, mimi leo hii mida saa 5 nimesikia tumbo linacheza, wao wananiambia mimba imeharibika. Akasema hebu,
Lakini kwa wakati huo upo na hali gani? Ni kweli damu zinatoka au mazingira yako?
zilikuwa zinaendelea zinatoka na mabonge kabisa, na
Lakini we hauna wasiwasi au kubali kwamba mtoto ameharibika?
yani sikukubali. Basi akasema mimi nachoona, nilikuwa nimeshaandaliwa, nimewekewa masindano kwenye mikono ya madripu, nimeandaliwa kila kitu. Ila nilipanga tukitoka pale, waliniambia unaweza kukaa kwenye kiti, kile cha kusukumiza kile kupelekwa hiyo sehemu. Nikasema hapana, nitatembea mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga nikitoka pale nje niwakimbie, yani nikimbie kila mtu, nitafika nyumbani hata kwa miguu au vipi, ndio nilichoamua. Wameniandaa, wamemaliza. Daktari akasema mwingine sasa hapo hapo Amana, daktari wa pili ambaye ni watatu pia kuniona, akasema mimi naona twende ultrasound, tusichukue majibu ya hospitali nyingine. Nikamwambia sawa, twendeni. Kufika kwenye ultrasound sikuamini kilichotokea. Tumepiga ultrasound, yule mtaalamu ananiambia hii mimba ni nzima, njia iliyofunguka ni sentimita 3, sijui wenyewe ndo anaita sentimita au ni kitu gani, iko 10 imefunguka 3, ndio inaipitisha damu. Na hiyo damu sio kwamba ni watoto wameharibika. Kwa muda huo tulijua mtoto mmoja. Wakasema sio kwamba ni mtoto ameharibika, ila damu tumboni inakuwepo tu mpaka siku ya mwisho pia itatoka, haiwezi kuendelea kukaa. Kwa hiyo kule alipo mtoto ni salama, na sio ya mtoto mmoja, ni wawili.
Ulizipokea vipi tena taarifa za mara ya pili zo kwa habari nzima ya changamoto hiyo ambayo ulikwisha kuipitia?
Nilistuka nikasema stika inatisha. Hicho ndio nilichoongea pale.
Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Ultrasound ikipimwa huwa kuna kifaa wanazunguka lile tumbo. Wakaniambia mbona tumbo lako lina malamalama hivi, ulifanya nini? Nikamwambia mwenyewe najua ambacho nilikifanya. Akasema I say. Sawa. Wakachukua pamba, sina malosheni gani, wamenisafisha, haikutoka. Nikatoka pale nikarudi nyumbani. Nimekaa mimba kufika miezi 8. Kikawaida wanawake huwa tunaamini au binadamu wengi tunaamini miezi 8 mtoto akizaliwa huwa haponi.
Lakini miezi 8 ilishindikana kuendelea kukaa na ujauzito kwa sababu ulikuwa mkubwa sana, nina kilo 101. Ikabidi wanipasue watoe hao watoto, maana ningeendelea kukaa nayo hali ingekuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa na mwezi kama na nusu silali kitandani, nasimama kwenye ukuta mpaka asubuhi. Nikilala nashindwa, kukaa nashindwa, kanisani nikawa sihudhurii. Lakini siku moja tu nijitahidi nikaja kukanyaga maji. Nabii akasema ukiingia mule kama una ujauzito wa kuzaa mwezi huu au umekaribia, sema asante Mungu kwa sababu nitazaa bila aina yote ya matatizo. Na mimi nilipoingia nilisema hivyo. Na nilipoenda kujifungua, operation ni tatizo, lakini Mungu alifanya likawa tu tatizo ambalo ni la kawaida. Niko salama hadi leo, namshukuru Mungu, watoto wangu ni wazima.
Dada mwenye mtoto wa pili, tunaomba usogee tuone mapacha waliopatikana mahali hapa. Amen. Waweke vizuri, waweke vizuri tuwaone, wageuze vizuri tuwaone. Wanaitwa kina nani au majina yao?
Mmoja anaitwa Sharoni, mwingine huyo
Nani ni Sharon hapo? Huyo ndio Sharon. Huyo ulombeba wewe?
na Sheila.
Aise, hongera sana.
Asante.
Tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Unajisikiaje dada mara baada ya kupata watoto mapacha na ni wazuri kabisa?
Yaani hakuna neno la kusema najisikia zaidi ya vizuri. Najisikia vizuri. Na watu wote mliopo mahali hapa, naomba yale maandishi yaliyopo pale juu yameandikwa mponyaji yupo hapa, msiyachukulie kama yalivyo. Mponyaji hapa kweli yupo na nimemuona.
Ni Mungu amemtumia mtumishi wake Nabii Nicolaus Suguye na amekufanyia maombezi na hatimaye umepata watoto ambao ni wazuri bila matatizo yoyote yale. Una nini cha kumwahidi Mungu?
Nitamtumikia Mungu mpaka mwisho wa maisha yangu. Vile vile ili muamini kama huyo Mungu ninaahidi kumtumikia yupo, naomba muangalie juu, mtaona mawingu. Jiulize yametokana na nini? Hapa tuliposimama, nani amefanya ardhi iwepo? Jiulize kwa nini mnapumua. Amini Mungu yupo na ndiye nitakaenda kumtumikia aliyefanya hivyo vitu.
Madam Margaret Flavian from Kipawa, she is testifying that when she was pregnant, about 3 months of her pregnancy, she experienced a flow of blood and she went to the doctor. The doctor advised her to stay in bed rest and not to go to the work. But she refused and go on with the work. She was graced to get a sticker of Jesus is Alive, Be Alive from the Prophet Nicolaus Suguye and administered it in her stomach. Madam Margaret went to the hospital for medical checkup, and the doctor clarified that the pregnancy is terminated and she have to abort the baby, but she refused. Unfortunately, the other doctor came and she was took for the ultrasound checkup. It was declared that the child is safe inside the womb. They were twins. Lastly, she came to the mass prayer in WRM Church and entered in the pool of healing and blessing. After entering in the pool of healing and blessing, she prayed to the Lord God of Prophet Nicolaus Suguye to have a safe delivery. Madam Margaret Flavian, she is testifying that she had a safe delivery. As you can see, she is holding the twins together and the twins are safe and sound. Praise to the Lord God of Prophet Nicolaus Suguye.
Madame Margaret Flavian vient de Kipawa. Elle était enceinte. Et elle témoigne que dans sa grossesse, elle a eu quelques complications parce que le médecin lui avait dit qu'il sera opéré si elle ne se repose pas. Donc, elle doit se reposer. Et puis, deuxième chose, on a dit que sa grossesse est abîmée. Mais elle a cru que le Dieu du prophète Nicolaus Suguye va lui délivrer. Et aussi, elle est venue ici à WRM Church. Elle a décidé de prendre un stick qui dit que je sois vivant, Jésus est vivant. Et elle a décidé de prendre ce stick. Et elle a commencé à mettre dans son ventre.
En croyant que le Dieu, le prophète Nicolas Suguye, va le délivrer et elle va bien accoucher. Elle témoigne que maintenant, en allant à l'hôpital, elle a été opérée, mais tout ça s'est bien passé. Et comme vous voyez maintenant, elle a deux jumeaux. Et elle témoigne que le Dieu du prophète Nicolaus Suguye est un Dieu miraculeux.
Hongera sana dada, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kutunza muujiza wako.
Amina.